Hapa niliposimama ni Kigamboni, lakini hii ni Kibada na hii ni shule. Kama ambavyo tumekwambia, sisi mahali kote tunapatikana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe muonekano wako unakuwa bora kabisa, yaani unapendeza muda wote. Tazama bango kubwa kabisa ni J&R Mtita Unisex Saloon Barber Shop, lakini pia na saluni ya kike inapatikana, lakini kwa hapa hatujaileta bado. Unafanyiwa vyote vile ambavyo vinahusika hapa ndani, lakini pia kumbuka tunao wadada warembo kuhakikisha kwamba unapozwa kama una msongo wa mawazo, unapozwa kwa njia nzuri ya scrub, lakini pia na kupendezeshwa vizuri kabisa. Tuzame ndani sasa ili uone kile ambacho mimi nakwambia na ujionee mwenyewe. Karibu ndani. Namna hapa ndipo ndani, kama nilivyotoka kukwambia hapo awali wakati tuko nje nikakwambia ndani tunazama. Kitazama, na huu ndio muonekano bora wa saloni yetu kwa ndani hapa Kigamboni Kibada. Kwa mbele panapendezeshwa na picha nzuri ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Unakumbuka huyu ndio kiongozi rais wetu wa kwanza kabisa Tanzania kwa naye. Lakini picha ya pili inayofuata unampata Ali Hassan Mwinyi, rais wa pili wa Tanzania, lakini rais wa tatu hayati pia hivi sasa tunaye William Benjamin Mkapa. Lakini picha ya nne ni rais mstaafu unampata Jakaya Mrisho Kikwete, mzee wetu tunaye bado. Lakini picha ya tano ni rais ambaye alitutoka kwa hivi sasa naye pia ni hayati John Magufuli, Pombe huyu kwa sasa pia hatunaye. Lakini ukitazama kwa upande huu wangu huu hapa kuna picha za wasanii mbalimbali. Hapa kuna mchekeshaji Joti, kuna Harmonize, kuna mwinjilisti wanasema au mchungaji Masanja, lakini pia ni msanii wa uchekeshaji comedian. Lakini hapa pia unamuona msanii mkubwa kabisa Tanzania Diamond Platnumz. Lakini hapa pia kuna Alikiba naye msanii, na kule mwisho kabisa ni mchekeshaji na mtangazaji pia kutoka EFM, namzungumzia Mpoki. Unaona bwana, na kama nilivyokuambia ubora wa saloni yetu hii ya Kibada hapa Kigamboni. Ukija hapa hautachoka, hautachoka kabisa, hautaboreka. Tazama mbele hapo unaona TV kubwa kabisa itakuwa inakupa burudani wakati unafanyiwa huduma mbalimbali, miziki, lakini ukiingia ndani pia kuna siti nzuri kwa maana ya sofa. Yaani ukifika hapa unasubiria upate huduma, basi una siti hapa unasubiria huduma kutoka kwa wafanyakazi hapa. Ninaye brother hapa. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Nimezungumza sana. Hebu na wewe chagisha, waeleze wateja wakifika hapa kitu kingine ambacho wanakipata hapa ni nini?
Aha, kitu kinacho
Kwa faida kwanza wanaokutazama, jina lako.
kwa jina naitwa Yusuf Khalidi.
Sogea hivi kidogo. Yusufu Alidi, sogea kidogo hapa hivi.
Ni mfanyakazi wa J&R Mtita Salon Unisex.
Ndio ndio.
Pindi anakuja mteja hapa, kuna huduma nyingi ambazo zinapatikana. Kuna kunyoa, kuna scrub, kuna mambo ya massage, miguu kusafisha, kukata kucha.
Ndio.
Huduma zote hizo zinapatikana hapa Kibada Salon.
Ndio ndio. Ndio.
Sasa ili umshawishi mteja ambapo amekuja, imradi siku nyingine arudi tena, unabidi apate huduma bora.
Ndio. Ndio.
Unaona, kama ndo siku yake ya kwanza atanyolewa vizuri, utafanya huduma ni customer care hadi mteja ashawishike siku nyingine akirudi aje hata na mwenzake yani.
Kabisa.
Ehe. Kuhusu wadada zetu nao huduma zao hatuna shaka wanafanya vizuri, na ndio maana kila siku wateja wanaongezeka wengine tofauti tofauti.
Ndio. Uwepo kwa wadada wazuri nao pia inachangia Wateja kuja.
Hiyo inachangia. Na kwa kazi zetu hizi za saluni iko ndo kishawishi kikubwa ambacho kinawavuta wateja.
Okay.
Saluni nyingine unakuta kunyoa hawajui vizuri, lakini kutokana na wale wadada wanashawishika watu kuja kupata huduma na wadada.
Mteja na mtazamaji, kingine pia itazame hii city kwa uzuri kabisa. Yaani hii city sijui kama ukienda salon nyingine unakutana nayo. Yaani hii sofa inamfanya mteja akija hapa akikaa, yani mwili wake una relax. Akiegemea hapa pia anasikia mwili uko sawa kabisa. Hebu niambie pia mashine zikoje?
Kuhusu mashine zetu sisi tunatumia mashine za kisasa, mashine ambazo hazitumii waya kama unavyoziona za kuchaji. Kama mashine hii ikichajiwa ikishafika 100% Una uwezo wa kunyoa hata watu 10. Kwa muda huo huo mkwapuo unatoa unarudisha, unaweka unarudisha.
Ndio.
Vile vile kwa jinsi zilivyotengenezwa viwembe vyake haviumizi, tofauti na vile vya kununua vile. Hivi mbele vimewekwa kama muundo wa ringi.
Ndio.
Hata mtu ukimkandamiza katika ngozi na kwa imchubui. Ndio maana watoto wadogo wanakujaga sana hapa na mama zao kuja kunyoa kutokana na hizi mashine, wanapenda ni kwamba walia wapigi kelele.
Kaka, mambo vipi?
Bwana poa kabisa.
Jina lako tu.
Majina yangu naitwa Hussein.
Unakuwa unanibariki. Unajisikiaje namna ambavyo ukiwa unamhudumia mteja?
Ni fresh kabisa kwa sababu na enjoy kama kazi yangu sana kabisa.
Unaipenda kazi yako? Unajisikiaje kuwepo J&R Mtita Unisex Saloon?
Amani kabisa yani. Ya, na enjoy.
Unahisi uko kama kwenye nini?
Ise nahisi kama nipo mbele yani.
Au kama kwenye ndege unapaa?
Kabisa yani. Ya.
Hapa imeandikwa J&R Mtita, na huku ndani baada ya mteja kumaliza hapa hatua ya kwanza, kufanya huduma yake ya kwanza, huduma inayofuata anazama ndani huku, na tunazama huku sasa kuzungumza na wadada wetu watueleze wao huduma hii ipoje, inapatikanaje. Basi karibu. Karibu huku ndani tuzungumze kidogo. Naam, unaona na unatazama muonekano wake ni mzuri kabisa. Baada ya kufanya huduma ya kwanza kule, huduma ya pili inapatikana huku ndani. Ukitazama mbele yako unamwona mrembo hapa mbele amesimama. Mimi namjua kwa jina la Lina Sanga. Yeye mwenyewe atuambie mambo.
Poa.
Unaitwa?
Lina Sanga.
Nimepatia, anaitwa Lina Sanga, ni mdada ambaye anafanya shughuli zake hapa ndani. Kwanza anakuja mteja, ametoka zake huko, ana hasira. Hatua ya kwanza unafanyaje?
Nitamkaribisha mi nikiwa na furaha huku nampigisha story na imani pia atafurahi tu. Yes.
Na baada ya hapo nini na nini kinafuata kwake?
Huduma, scrub, kuosha miguu, yes, massage ya kichwa, massage ya miguu, zote hizo tunahusika nazo.
Kama Huduma gani haifanyiki hapa ndani?
Massage ya mwili mzima.
Kwa nini? Hizo ni nje ya uwezo wako, lakini haifanyiki.
Yes. Hiyo haifanyiki.
Lina Sanga, umefanya kazi J&R Mtita Unisex Saloon. Unajisikiaje kufanya kazi hapa?
Najisikia furaha. Yes.
Ni kama uko hapa eh?
Nyumbani. Yeah.
Bosi anakutazama hivi sasa, unamwambia nini?
Namwombea kwa Mwenyezi Mungu, ni mtu ambaye ndo ananipa riski, ndo anayeniweka mjini, ni mtu mwenye roho safi, kwa Mwenyezi Mungu azidi kumbariki zaidi na zaidi.
Na ikitokea ukaulizwa Unisex Saloon unaifananisha na timu gani Tanzania, wewe ungeifananisha na timu gani?
Yanga.
Kwa sababu gani?
Naipenda.
Bwana Lina yeye kumbe ni shabiki wa Yanga Afrika. Mchezaji gani ambaye Yanga pale unampenda sana? Kwa sababu ya kutetema.
Mayele. Yes.
Hivi ikitokea Mayele labda ana birthday yake au unaambiwa bana mpe zawadi Mayele, wewe ungempa zawadi gani?
Na zawadi nyingi za kumpa.
Kama moja tu, moja tu. Moja tu.
Si nichague ipi, ila na zawadi nyingi za
Wewe moja tu bwana. Lina, tunataka zawadi moja kwa Fiston Kalala Mayele.
nitampa zawadi ya saa kama kumbukumbu.
Saa kama kumbukumbu.
Yes.
Bwana Fiston Mayele, nafikiri umeusikia ujumbe wako. Unayo zawadi kutoka kwa mrembo hapa Lina Sanga. Amesema kama anakutana na wewe ghafla tu basi atakupatia zawadi ya saa na nafikiri utaipokea. Basi tumalize huku nje, baada ya kumalizana na Lina Sanga uweze kujua nini kingine ambacho kinaendelea.
Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.